ICU mmefanya vitu vingi, mnafanya kazi nzuri by the way, niwapongezeni sana kwa sababu ni moja program ambayo imechangamka kiukweli.
Asante. Asante. Asante.
Lakini kuna vitu ambavyo vinaingilia maisha binafsi zaidi ya wasanii. Mfano mzuri ni historia huyu ambaye anadaiwa kuwa ni baba mwenye nyumba wa Harmonize. Unajua zile na fedha anazodai, lakini tumeona mmeenda kwenye nyumba ile mkatazama ndani na vitu vingine. Jambo ambalo limeleta taswira ya kwamba pengine ni wazi kama kuna dhamira ya kumdrop jamaa kwa kumchafua na kadhalika. Nini extra ambacho watu wengi hawafahamu kuhusiana na hili sakata? Lakini connection ya nyinyi na yule mzee ilitokea wapi mpaka ikafikia stage ya nyinyi kucover ile story?
Yule mzee ni mtazamaji mzuri sana wa kipindi chetu cha ICU. Na tunapomaliza kipindi huwa tunataja namba zetu pale chini na akaunti zetu za Instagram. So yule mzee aliinua simu akatupigia simu na kutuambia, tukaona kwetu ni story nzuri tu ambayo pia huwaga tunasaidia. Hata juzi tumeenda kwa mzee King Kiki anaumwa, tumeenda tumewahabarisha serikali. Sasa hivi wanaenda watu wanampelekea misaada na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukuwahi kwa mzee tumtupe kwa sababu sio maarufu. Hapana, alikuwa anadai haki yake, ajui wapi atapata. Kazungushwa miaka mingi toka pale amehama. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sio tupo kwa ajili ya kumchafua, tupo kwa ajili ya kujenga. Umeelewa vizuri? Yule ni mzee, sio kwamba eti mzee wa miaka 60 sijui aje leo aseme asimame atafute kiki. Ya jamani, kweli I make sense. Yule mzee tumefika kwake ana majumba sijui manne matano, magorofa mazuri kabisa Mbezi Beach. Watoto zake tumemuuliza wanaishi nje, kila leo wanamtumia mapesa. Kwa hiyo hawezi kuja kutafuta kiki, anachotaka haki yake na anacholalamika kwamba dharau ambazo anapatiwa na yule msanii. Anataka haki yake. Asingemletea dharau, labda angemshushia kile anachofanya. Mpaka leo yule mzee bado anahesabu kodi yake. Mpaka leo, kwa sababu funguo hajakabidhiwa. Watu waliondoka kimya kimya, waliondoka tu. Waliondoka kimya kimya. Kwa hiyo bado anadai haki yake. So tukamwambia, yule mzee alichukua akatupeleka mpaka serikali za mitaa, akatupeleka sijui kwa mkuu wa nani nani sijui wa pale pale mtaani, wajumbe sijui na vitu gani, wakaturuhusu tuingie ndani tuangalie. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulifuata sheria na yule mzee alifuata sheria, anadai haki yake, na ndio maana mpaka leo muona kimya. Ingekuwa tumemchafua basi leo hii sasa hivi tusingeongea na mimi hapa. Tungekuwa sasa hivi huko tunasema na mambo mengine, tunachezea nondo.
Okay. Kunazo pande mbili za story. Nyinyi mmekava sehemu moja ya story. Mpango mlionao kuhusiana na upande wa pili wa story?
Yes, tulimpigia simu. Kwisa alimpigia simu meneja yake, lakini alikuwa anakata. Tunampigia simu anakata. Tunamtumia voice note anasoma anaacha. Kwa ina maana bado anaendelea kufanya nini? Kupuuza. Kwa hiyo bado tunawatafuta waje wa nini? Naona ushirikiano na sisi hawataki. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko wazi.
Okay. Sawa sawa. Basi mimi nikushukuru kwa hilo, lakini moja ya vitu ambavyo pengine vimekuwa vikirotate siku mbili tatu hizi ni kuhusiana na upoteaji wa accounts zako vile vile. Mara mbili imekuwa sijui something like that.
Yeah, mara mbili.
Na stories zilizoko chini chini ni kwamba hizi accounts huwa mnaziweka pembeni kidogo ili kuintroduce accounts nyingine kwa mikakati fulani ya kibiashara. Hili lina ukweli kiasi gani?
Hapana. Hapana. Sasa hivi Instagram wana sheria ngumu. Kuna masheria ambayo wameweka hapa katikati magumu sana. Na hususan sisi wanaotuponza ni hawa watu ambao tunawatangazia biashara, tuseme hivyo. Kwa sababu ya captions zile wanazoziandika. Huwezi kukaa una matangazo labda 15 kwa siku, uanze kupitia caption moja moja, utamaliza siku nzima. Kwa hiyo sisi tuna copy na kupaste, tuna post. Sasa ili kuposti ndio tatizo. Nguvu za kiume hawataki, waganga hawataki, sijui mapurukushani ya ajabu, sijui ajali, umeposti video, wamechoma na visu, yani hivyo hawataki. Wapo hivi sasa hivi sana Instagram. Na ndio maana unaona accounts zinapotea. Sasa sisi wa Tanzania hatujui kinachoendelea. Tumeanza kujua juzi. Ukiingia hata Google ukisoma pale sheria zao wanakueleza vizuri. Ndio wanaona wengine wanasema tunauza akaunti. Sasa utauza akaunti. Come on. Akaunti inakuingizia mamilioni ya hela ukauze kwa milioni 2, milioni 3 ambayo inaisha kwa masaa kadhaa. Sio vizuri.
Okay. Sawa sawa. Ni nini ambacho unakiona kama weakness, udhaifu kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, apart from kuwa moja kati ya sehemu ya chama kinachoongoza kwenye hii industry, lakini unahisi kikifanyiwa kazi pengine muziki kwa ujumla wake ukiwabeba wasanii wengine wengi kwa pamoja tutaenda mbali zaidi?
Tupunguze roho mbaya. Wasanii wenyewe wapendane. Wasanii wanafiki, wasanii wanafiki, mimi naishi nao, wasanii ni wanafiki. Ai, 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 sikwambie mtu. Wanachekeana pale wanapokutana kwenye kazi. Wewe ukiondoka huku mzee anakulima. Nishashuhudia si mara 4 si mara 5. Wanalimana wasanii, ni unafiki. Na akitokea sponsor labda anataka kufanya kazi na msanii fulani, basi huyu huko atamkandia, yule usimchukue bwana, anamchukua yule anayemtaka yeye ambaye akamburuze. Wakati sponsor yupo kwa ajili ya kutafuta pesa na nyinyi mpate pesa.
Tukipendana tutafikia wa Nigeria. Wa Nigeria wana nini bwana? Si ushirikiano tu. Tumeona sawa Tiwa Savage walivyolishikilia bango. Liko wapi? Limepotea juu kwa juu. Kwa hiyo lakini ile swala lingemkuta msanii wa kwetu, mama yangu we, hey, hiyo ni topic ya mwezi mzima. Mpaka leo mambo yangeendelea. Kwa hiyo tuache roho mbaya, wapendane wasanii wote, washirikiane. Na hizi ambazo taasisi zinazosimamia kazi zao wanamuziki wajaribu kukaa nao chini, kuongea nao vizuri uzuri. Yani shida yao hawa.
Sehemu uliyochagua na inayokupa huo ugali na umaarufu vile vile ni miongoni mwa sehemu ambayo pengine inagusa hisia za watu wengi sana, kwa sababu uko katikati ya wasanii wenye mamilioni ya washabiki Tanzania. Na upande ambao umekaa ni moja kati ya pande ambazo zina wenye kuupenda na wenye kuuchukia vile vile. Lakini umechagua kufanya hiki kitu. Kwa experience ya kipindi chote ambacho umekuwepo kwenye industry, ukiwa moja kati ya wapiga debe zaidi wa wasanii especially wanaotoka WCB, ni nini ambacho kimewahi kutokea kwako kikawa kama sehemu ya hasara ya kile ambacho unakifanya kulingana na hali halisi ilivyo ya industry, una deal na feelings za watu, mashabiki na kadhalika?
Vingi vingi vimetokea, hususan kama vile ulivyoona kesi haziishi, mara tumeenda polisi, mara tumeshtakiwa kwa sababu ya kumtetea mtu, kumsifia. Na sasa hivi umeweza system kwamba ukimsifia mtu basi mtu anaripoti akaunti yako ya Instagram anaichukua. Yaani sasa hivi ndio imeingia hivyo. Kwa hiyo hasara ni nyingi, kupoteza akaunti za Instagram, kuitwa mapolisi. Lakini kwangu si kitu. Mimi naangalia utu kuliko kitu.
Yeah.
Yes, na nasimamia kwenye moyo wangu. Moyo wangu unaponipeleka, ninapopenda kitu basi nafanya kile ninachokitaka.
Okay. Sawa sawa. Inaelezwa kwamba of course si kitu kigeni. Mmewekwa kwenye kundi la machawa and everybody knows that. Chawa ni mtu ambaye pengine labda anatumika na watu kufanya jambo fulani na kadhalika. Zilizoko mtaani ni kwamba mnalipwa nyinyi ili muweze kupiga debe zaidi, ili muweze kucrush watu, kuzungumzia watu wengine vibaya kwa ajili ya kunyanyua upande wenu zaidi, upande wa msanii Diamond Platnumz. Nifahamishe your take kwenye hizi rumors ambazo zinaendelea mtaani na uhalisia wa kile ambacho kipo ndani kati yenu nyinyi na Diamond Platnumz na uongozi mzima wa wale ambao nyinyi mna watetea.
Kwanza niweke wazi, mimi sijawahi kulipwa pesa na Diamond. Alafu kingine, wao wanadhani hivyo kwa sababu kwa nini Diamond hajawahi kulalamika? Mfano Karima Story, Mwijaku, Echibaba hajawahi kusema mnalipwa kunichafua mimi, wala hajawahi kwenda kuwashtaki kwa nini mnanichafua mimi. Kwa nini wao waseme Diamond anatulipa sisi kuwachafua wao? Ni kujihami na kuto kujiamini.
Okay.
Wacheze mechi zao, tucheze mechi zetu, tukutane ulingoni. Hakuna mtu anayelipwa.
Oh, yeah?
Yes.
Man. Hakuna mtu anayelipwa.
Hakuna. Yaani tuishie hapo, hakuna mtu anayelipwa. Kama sisi tunalipwa basi na wao wanalipwa. Kwa sababu tunajua sisi, kwa mfano Mwijaku analipwa.
Yeah.
Mwijaku analipwa kabisa, mwisho wa mwezi anaenda anachukua fungu lake, sijui 200,000, sijui 250,000. Anatia mfukoni na maisha mengine yanaendelea. Juzi alishindwa kufunguliwa geti, sijui kwa alipoenda kwa bosi wake, bosi yuko busy na mpenzi wake, karudi kalopoka redioni kabisa kwamba nilifuata hela yangu ya mwisho wa mwezi kwa hasira zake.
Yeah.
Si unamjua ana bipolar yule, akili yake haiko sawa muda mwingine.
Oh, yeah?
Kwa hiyo yeye mwenyewe aliweka wazi. Sisi tunafanya kwa mapenzi, basi kama ni kutulipa, na ndio maana sisi tunafanya basi kazi nzuri, kwa sababu hadi sio kumuongelea tu, mpaka kwenye ma platform huko anafanya vizuri msanii wetu ambaye tunampigania, tunaona basi tuna haki ya kupongezwa pia kwa kazi nzuri ambayo tunaifanya.
Oh, yeah? Tunaona inawezekana msilipwe fedha direct na labda pengine rumors hizo zinazaliwa na namna ambavyo mmekuwa mkibebwa kwenye aina ya matukio na kadhalika. Utasikia Juma Lokole kapewa gari fulani, kapewa kitu fulani na fulani na fulani na fulani, pengine ikawa ni malipo ya kile ambacho mnakifanya, ambacho kwa upande mwingine inaonekana kama mna destroy baadhi ya sehemu za wasanii wengine, ama mpo kwa ajili ya kuwakandamiza wasanii wengine ili msanii wenu ambaye ndo mko naye kwenye empire yenu apande juu. And of course ni moja ya vitu ambavyo pamoja na wasanii ambao wako juu wenye ushindani na sehemu uliopo, bado kuna wasanii wengine wako chini vile vile wanazungumzia hilo kwamba kuna nguvu nyingi imeiweka kule kiasi kwamba inaaminika direct ni kwamba mnapewa vitu fulani ili
Utu kwanza, narudi pale pale, Diamond ana utu, ana utu, na si sisi tu tunaona mara nyingi huwa anajitoa kwenye jamii kuwasaidia jamii pia, umenielewa vizuri. Kwa hiyo wale wanachokisema ni maneno tu ya mkosaji. Sisi tupo kwa hatuna hela kumpa, hatuna kitu cha kumpa, lakini yeye anaangalia ile thamani ambayo sisi tunamheshimisha kwa jamii. Umenielewa vizuri, kazi ambayo tunamfanyia Diamond anatupa labda mfano magari, tukimuomba labda kodi za nyumba anatusaidia, kwa sababu sisi tuna mchango, tunapushi yeye kwenda, na ndio maana mpaka leo namba moja kwenye kazi anayoifanya. Sisi tunamuingizia yeye pesa.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo anarudisha shukrani zake kwetu sisi. Hana cha kwamba hawezi kushika mic kusema jamani asanteni kwa kazi mlo. Tupo wengi na ndio maana wengine hawajui, ukienda kwake kumlilia shida anakusaidia.
Okay. Vipi kuhusiana na kauli ya Babu Tale ya kwamba mpingwe nyinyi?
Mkubwa akosei, sitaki kuongea sana nikapitiliza kwa sababu tayari ni mzazi wangu pia, lakini sisi tuendelee kubaki kwa sababu sisi ndo tunaleta chachu.
So hilo unaliwekaje kama ombi au nini?
Ombi kwake Babu Tale. Yani tuwepo tu kwa sababu sisi tunaleta chachu kwenye hii tasnia. La sivyo tutakuwa kama Wakenya. Umeona sasa hivi Eric Omondi anavyopiga kelele na Wakenya. Yes, hatutaki tufikie kule. Tuna chachu yetu fulani hivi. Ila tusipitilize tu.
Lakini inadaiwa nyinyi ndio chanzo cha kubakia wasanii watatu wawili kwenye industry ambao wanafahamika zaidi ama wenye ukubwa zaidi kuliko mataifa mengine. Tunaona hakuna hiyo kitu, na badala yake industry zinakuwa zinaibua wasanii wengi. Let's say level ya A-list ya wasanii inakuwa na zaidi ya wasanii hata 15 20 ambao wanaiwakilisha nchi kimataifa. Unalichukuliaje hilo?
Kila msanii ana nguvu yake na management yake. Na ukitaka kufanikiwa basi angalia management yako kwanza. Usituangalie sisi ambao tunabwatuka mtandaoni. Na ndio maana nakwambia hivi, umeona sisi ambao tunamshabikia Diamond tupo tofauti kidogo na wengine. Wengine wao wanabwatuka hata kwenda kwenye ma platform kuangalia au kusikiliza nyimbo za wasanii wao hawafanyi hivyo. Sisi tunabwatuka, lakini kwenye ma platform tunaenda, tunataka msanii wetu abaki namba moja, sio mtandaoni tu, hata kwenye kuingiza pesa, kwenye mapato. Tunataka asimame pale pale alipokuwa. Hiyo tofauti. Alafu kingine, wasanii wengi wamejiboteka, wanaangalia Instagram. Wengi wanaangalia Instagram. Nyimbo yangu iende Instagram, iende hivi, ifanye hivi, nifanye kiki, kiki iende watu, kuliko kuangalia kile kitu ambacho wanakifanya. Ile ni mbaya sana. Wasitulaumu sisi, wajilaumu wao wenyewe. Kwa nini wanabaki wale? Kwa sababu wale kuna vitu ambavyo wamejiwekea, mizizi ambayo wamejiwekea wenyewe na wana watu wao. Hawajaenda kumgongea mtu hodi kumwambia kwa njoo nishabikie mimi. Hapana, mtu anajitoa yeye kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa feelings zake mwenyewe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo na wao wafanye, wajitume, wajitoe kwa watu. Umeelewa vizuri eh? Wafanye. Watanzania wanapenda drama, Watanzania wanapenda mikiki mikiki, Watanzania wanapenda mziki mzuri, Watanzania hawataki mawazo kwa sababu hali imekuwa ngumu, ila hamna yani hivyo. Kwa hiyo ukija kunichanganya tena vitu vya serious kila siku, ajali imetokea mtu ala sijui Ifakara sijui, unanivuruga. Kwa hiyo watu wanapenda vitu vya umbeombea, udambu udambu, wacheke, watu wana mazingira kwenye mafamilia yao, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wasanii wasitulaumu sisi, wale waliokuwepo ambao kila siku wanatajwa majina yao, wale wanajituma, wana management nzuri.